Naam, ni kwa mara nyingine tena ni sisi Tiles Quality. Tupo hapa hapa kwenye meza yetu ambao tumeadhimia kwamba tutakuwa tukipeana madini tofauti tofauti, ni vipi ulijenge mjengo wako kwa bidhaa za kisasa na bei rahisi kabisa. Tupo hapa kudiskasi mambo tofauti tofauti na pia tukitoa maoni kwa nyinyi mabosi zetu na mafundi ambao mnatuangalia hapa. Leo tutaangazia kwenye upande wa jiko. Tuna bidhaa mbili kubwa ambazo ndizo zinazotrendi kwa sasa hivi kwa upande wa jikoni, kitchen top. Tuko na mabo kama ambavyo mnaiona mabo hii hapa, lakini pia tupo na tiles ambayo hii ni 60 kwa 120. Hizi bidhaa zote mbili zinatumika upande wa kitchen top. Twende tukaangalie faida moja ya kila bidhaa ambazo mnaziona hapa nyuma yangu. Tunaanza na tiles. Tiles hii hapa 60 kwa 120, hii bei yake kwa sokoni sasa hivi ni shilingi 65,000 tu. Lakini pia faida namba mbili ya tiles ni rahisi kubadilishika kama ambavyo unaiona thickness yake hii ni ndogo, una uwezo wa kuibadilisha kwa muda wowote ukishaichoka. Lakini pia twende tukaziangazie na changamoto za tiles hii hapa. Ukiweka kwenye jiko lako ni rahisi sana kuvunjika, kama unavyoiona hii thickness yake ni ndogo sana. Kwa hiyo ukiwa unatwanga unafanya shughuli shughuli nyingi nyingi kwenye jiko lako ni rahisi sana kuvunjika. Changamoto namba mbili ni rahisi kushika uchafu. Kwa nini rahisi kushika uchafu? Ukiziweka mbili lazima uweke grout kwenye haya maungano haya, lazima uweke grout. Sasa ile grout ukisafisha umemwaga mafuta, lazima ije kushika hapa katikati, hapa katikati. Twende tukaiangazie faida za hii mabo. Mabo ni imara na inadumu kwa muda mrefu kama ambavyo unaiona hii mabo thickness yake ni kubwa, kwa hiyo hii inadumu kwa muda mrefu, ina uwezo wa kustahimili vitu vizito. Mabo kama unavyoiona ni nzito, kwa hiyo hata ukitwanga, ukikaa kwa juu, ukifanya lolote, mabo ina uwezo wa kuzibeba hizo changamoto zote. Lakini pia mabo ina muonekano wa asili kama unavyoona. Mabo, asili ya mabo ni mwamba, ni mawe ambayo yanachimbwa. Kwa hivyo ukiiweka kwenye jiko lako ni kitu ambacho kinakuwa ni unique. Changamoto ni moja tu ya mabo, gharama. Wengi tunashindwa kuweka mabo, gharama yake ni kubwa. Hii 190,000 unaipata hapa Tiles Quality. Tukihitimisha kabisa kama unataka nafuu na design nyingi, tiles ni chaguo sahihi bosi wangu. Lakini pia kama unataka muonekano wa kifahari, mabo inakuhusu tajiri yangu. Mabo ni nzuri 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 sana. Tunapokea komenti zozote zile, mafundi, mabosi. Kama una shauri lolote unaweza ukatutumia hapo tukaweze kushauriana ni kitu gani ni kizuri. Kwa hiyo kupitia hizi bidhaa mbili mpaka sasa hivi utajua wewe bosi wangu ni kipi kinakufaa na ni kipi ni kizuri kwa ajili ya jiko lako. Tupo Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kiungani na Nyamwezi. Nikiripoti kutoka hapa Kariakoo Gerezani, duka namba moja kwa vifaa vizuri na vifaa unique. Hapa ni Tiles Quality. Karibuni tuwahudumie mabosi zangu.